Uhaba wa shule za kidato cha tano na cha sita katika baadhi ya mikoa umekuwa ukisababisha wanafunzi wengi kutoka mkoa mmoja kwenda mwingine kufuata elimu, hali inayosababisha baadhi yao kushindwa kuripoti shuleni na kukosa haki yao ya msingi ya elimu kutokana na ukata wa maisha na mwishowe kuishia mtaani na kujiingiza katika makundi yasiyofaa. Hapa ni shule ya sekondari 88 panapojengwa mradi wa shule ya kidato cha tano na cha sita uliogharimu shilingi milioni 230 fedha kutoka serikali kuu, lengo likiwa ni kuwapunguzia wanafunzi kusafiri umbali mrefu kufuata elimu.
Kwa majina naitwa Mwalimu Lucas Nyeura, makamu mkuu wa shule ya sekondari 88. Mradi wetu wa kidato cha tano ni mradi ambao tumeanza tarehe 7 mwezi Februari 2024. Na mpaka sasa tumekamilisha kujenga hivyo vyumba vinane kama vinavyoonekana, lakini pia tumekamilisha kujenga vyoo. Sisi kama shule tunatoa shukrani sana kwa Mheshimiwa Diwani, amekuwa na sisi bega kwa bega. Changamoto zote zinazojitokeza tumekuwa naye. Sio tu shule ya advance, lakini pia kutokana na wingi wa wanafunzi tulionao kule upande wa Olevo, tulikuwa tuna uhitaji wa kisima. Kwa jitihada zake alipambana kwa namna ilivyowezekana, tukapata kisima cha maji ambacho leo kina supply maji upande wa Olevo, lakini pia upande wa advance ambayo haijaanza, ambayo itaanza soon. Kwa hiyo tunaendelea kushirikiana naye kwa changamoto ndogo ndogo zinazojitokeza, tunampa mawazo, tunamuelekeza, tunawasilisha kwake, lakini mwisho wa siku anatusaidia.
Adriano Lazaro ni mwanafunzi wa kidato cha 4 shule ya sekondari 88, anasema ujenzi wa shule hiyo umekuwa chachu kwao kuongeza bidii ya kujifunza, kwani watakuwa na uhakika kuendelea na masomo kutokana na uwepo wa shule hiyo.
Mradi huu utatusaidia sana sisi wanafunzi tunaohitimu katika shule hii, ambapo itatusaidia kurahisisha gharama, pia itahamasisha uendelezaji wa taaluma katika ngazi ya kata yetu, ambapo itapunguza vijana ambao wapo mtaani, pia itaendeleza taaluma katika upande wa uongezaji wa ufaulu, kwa sababu itahamasisha watu kujifunza, pia itarahisisha gharama za ujifunzaji, mfano upatikanaji wa vitabu, ambapo wanafunzi tutakuwa na uwezo wa kushare material, kushare taarifa mbalimbali za kuhusu taaluma.
Kwa majina naitwa Salma Abedi Hussein, nasoma kidato cha 4 katika shule ya sekondari 88 iliyopo Morogoro mjini. Mradi huu una faida nyingi kwa sisi kama wanafunzi, kwa sababu inaturahisishia sisi especially kidato cha 4, pale ambapo inaweza ikatusaidia kuturahisishia gharama na kutoka kwenda mbali shule nyingine. Tunaweza tukajiendeleza hapa hapa na masomo yetu, kwa sababu Mheshimiwa Rais yeye kama kiongozi mkuu wa nchi yetu anahitaji watoto na wanafunzi wote waweze kujiendeleza kimasomo na pia waendeleze kukuza elimu yao ili kuweza kutimiza malengo yao. Kwa hiyo mradi huu wa shule ya form 5 na form 6 hapa shuleni kwetu ni fursa kubwa kwetu sisi wanafunzi wote katika shule hii ya 88, kwa sababu tuna uwanda mkubwa na uwezo mkubwa wa kuweza kujiendeleza na masomo yetu hapa hapa, kwa sababu shule imeanzishwa kwa ajili yetu na ni ya kwetu. Kwa hiyo hatuna haja ya kutoka hapa kwenda sehemu nyingine mbali na hapa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na kamati yake yote, kwa sababu ameweza kufikiria wanafunzi wa shule za kata na hizi shule za sekondari katika jicho lingine, kwa sababu asilimia kubwa wanafunzi wengi katika shule za kata wakifaulu form 4 wanapangiwa shule za mbali. Kwa hiyo ameamua ili kuturahisishia kihivo, ameamua kuweza kutuongezea shule. Pia tunamshukuru na tunamwombea kwa Mungu aweze kuwa kiongozi bora na Mungu amtimizie kila hitaji lake.
Shule hii ina uwezo wa kuchukua wanafunzi 400 kwa muhula mmoja, lakini kwa sasa imepewa kibali cha kupokea wanafunzi 120 tu.
Uwezo wa shule hii ina uwezo wa kupokea wanafunzi 400. Lakini baada ya kusajili, maelekezo tuliyopewa na wizara, tutaanza na watoto 120 ndio tutaanza nao.
Kwa sababu wametuelekeza tulisajili, tukaomba usajili, tumepewa usajili wa combination tatu ambayo ni HGK, HGL na HKL. Maana yake kila mkondo utapokea wanafunzi 40. Tutaanza na wanafunzi 120. Lakini kwa huko baadaye wataongezeka kulingana na uhitaji utakapokuwepo. Lakini kwa wakati huu awali tutaanza na watoto 120. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutoa nafasi za ajira, lakini pamoja kwamba anapoendelea kuajiri walimu, sisi tunao wa kutosha upande wa advance. Wapo wa kutosha, hata tukianza sasa walimu wapo wa kutosha. Nitoe shukrani zangu za pekee kwa Mheshimiwa Rais kwa kutuletea kwanza fedha hii ya kujenga majengo yetu. Mheshimiwa Rais ana maono na ujenzi wa nchi, especially kwenye eneo la elimu. Ameendelea kujenga shule na shule zinazojengwa ni maeneo tofauti. Lakini hizo zinazojengwa huko miongoni mwao ni pamoja na hii ya kwetu ya shule ya sekondari 88.
Diwani wa kata Mji Mkuu Hassan Malingo, ambaye ndiye mlezi wa shule hii, ameishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kujenga shule hiyo na kuwahimiza wazazi na walezi kuwapeleka watoto wao wakapate elimu, kwani shule hiyo bila wanafunzi si chochote.
Madarasa haya yamejengwa kwa ajili ya wanafunzi kuja kusoma, sio kujengwa kuja kukaa. Juzi Jumamosi tulikuwa na kikao cha wazazi, tulioita wazazi wote wa shuleni hapa kuja kuelekezana jinsi gani kusimamia watoto ili wapate kusoma ili waje kutumia haya madarasa. Fursa tulipata ni kubwa sana, tumeishukuru sana, lakini fursa hii inaendana na wanafunzi kufika ndani ya shule hii. Kama tutajenga madarasa mazuri kama hivi tuliyoyajenga haya, kama wanafunzi tutakuwa hatupati sawa sawa na bure. Kwa hiyo nilikuwa naomba wananchi kwa ujumla wa manispaa ya Morogoro, hii shule yetu ya sekondari ya 88 High School si shule ya mji mkuu na Tungi peke yake, ni shule ya halmashauri. Kwa tunaomba watoto wote wasome ili wapate nafasi ya kuchaguliwa kuja kwenye kidato cha tano na cha sita ndani ya halmashauri ya manispaa. Lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge, alitupatia tofali 1500 za kumalizia pale pamoja na mifuko ya simenti 100 na mchanga lori 5 na kokoto lori 3. Kwa hiyo niseme kwa njia pekee namshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kazi anazozifanya ndani ya manispaa. Huyu ni mbunge anajitahidi sana ndani ya halmashauri yetu, anasaidia sana sana watu wa hali ya chini, lakini pamoja na elimu, pamoja na afya.